Haswa la usajili na uhalali wa Worldcoin uliokuwa ukitekelezwa jijini Nairobi, serikali kuu imejikita kwenye uchunguzi wa kutaka kufahamu fika matumizi ya data zilizopakuliwa na kampuni hiyo ya Worldcoin. Tume ya Utunzi wa Data nchini ilifika mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa ya mawasiliano kujibu maswali yaliyoibuliwa na washikadau husika. Mwanahabari wetu Mevin Getembe ni anatuletea ripoti kamili.
Tarehe 2 mwezi huu Wakenya walikusanyika masafa marefu yakishuhudiwa kwenye jengo la KICC kwa shughuli ya usajili wa Worldcoin ambayo hatma yake ya uhalali wa usajili huo bado haijajulikana. Leo hii Tume ya Utunzi wa Data imefika mbele ya kamati ya bunge kuweka wazi mbivu na mbichi kuhusu operesheni hiyo.
The Office of the Data Commissioner, pursuant to the power under Section 9(1) and 59 of the Data Protection Act, has commenced a multi-agency investigation to ascertain the true position of the processing activities of Worldcoin.
Kulingana na tume hiyo, uchunguzi wa kina unaendelea kutathmini uhalali huo, kwani wanakadiria kujua ni Wakenya wangapi walisajiliwa, kama vifaa vilivyotumiwa vilikuwa na madhara yoyote ya kiafya na data zilizosajiliwa ziko wapi.
Office of the Data Protection Commissioner is yet to establish the numbers of the Kenyans who have signed up with Worldcoin. Act provides explicitly that state that the data controllers and data processors do not have to be resident in Kenya to make an application for registration.
Kamati ya Bunge ya Mawasiliano imeibua maswali chungu nzima, kwani kulingana nao usajili huu si halali na utasalia kuibua hisia kinzani mpaka pale kamati hii itaweka mambo wazi, kwani wanaweka maisha ya Wakenya hatarini. Hata hivyo, tume hiyo imejitetea na kusema kuwa wajibu wake ni kusajili mashirika ya ukusanyaji wa data na wala sio kuwaidhinisha.